Mwanamke akiamua kubomoa hauzuii, huwezi kuzuia.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Yaani akiamua hapa mwanamke tu hapa aanze kuvuruga ili kanisa, umzuii.
Ndio. Kabisa kabisa.
Akiamua aanze kuvuruga tu ndoa, huyo mwanaume anaweza kabeba sufuria kichwani.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Sema amen.
Amina.
Lakini akiwa malaika anaweza kukuambia mambo utafikiri ni nabii.
Yes. Kabisa kabisa.
Unaweza ukafikiri ni nabii kwamba mume wangu huyu rafiki ulioko naye kuwa naye makini.
Amina. Amen. Mbaya.
Amemaliza hapo, ujue tayari malaika ameongea.
Amina. Kabisa.
Ukipuuza kuna jambo litatokea, atakwambia mume wangu nilikwambia yule sio rafiki.
Ndio. Amina. Amina. Kwa nini wamama msingeshangilia vigelegele vizito? Yes. Amina.
Yaani wamepewa neema ya ajabu ya kuona mambo kabla hayajatokea, na huwa hawasemi nimeona, ila unabii unatoka kwenye kinywa chao.
Ndio. Kabisa. Amina. Amen.
Akitamka kitu, wewe mwanaume sikiliza kwa makini.
Kabisa.
Usitune tu kasema mimi we mwanamke huwezi ukaniongoza mimi. No, huyo ni msaidizi, kaa umsikilize.
Yes. Ndio. Amina. Yes, kanisa mngepiga makofi. Amina. Asante Baba kwa neno.
Muulizeni Samsoni aliyepewa nguvu za Mungu pamoja na unadhiri wake, lakini alikuja kusarenda kwa Delila.
Ndio. Amen. Kabisa kabisa.
Jambo jepesi kabisa, anaingia mikononi mwa Wafilisti kwa kupitia mwanamke aliyekuwa anaonyesha upendo mkubwa kwake, lakini mwisho wa siku akatoa siri ambayo hata kwa ndugu zake, hata kwa mama yake aliyekuwa anaitwa Manoa hajaitoa ile siri, lakini akalazwa mapajani mwa mwanamke akamwambia, unajua mimi ukininyoa tu hizi nywele
Amina. Ndio. Amina. Amen. Yes. Ndio. Amina. Amen. Ndio. Hapo. Yes. Amina.
mimi kwisha habari yangu.
Kabisa kabisa.
Mwanamke huyo leo hii mke wako si ana namba ya benki ya kwako, mamako anayo? Hauwezi kumpa mama yako, ila mke wako utampa.
Kabisa. Yes.
Sema amina, sema haleluya.
Amina. Hallelujah.
Ana werevu wa hali ya juu.
Amen.
Akitaka kukujenga atakujenga, akitaka kukubomoa atakubomoa.
Kabisa kabisa.
Wamama na waheshimiwe, wamama na waheshimiwe,
Amina. Amina.
wamama na waheshimiwe.
Amina.
Hebu sema, nataka werevu wa mwanamke ukae ndani yangu katika jina la Yesu. Kama ni mwanamke tamka, wewe mwanaume sema nipe mwanamke mwerevu.